Inawezekana wengine hawanifahamu, naomba nijitambulishe kidogo. Naitwa Japhet Mboto Makau, ni mkurugenzi wa taasisi ya Fountain Gate Academy. Taasisi ya Fountain Gate inamiliki shule katika miji ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma, lakini vile vile tuna taasisi za michezo. Tunayo club ya Fountain Gate Football Club ambayo inashiriki championship, lakini vile vile tuna timu ya Fountain Gate Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania. Lakini vile vile tuna Sports Academy ambayo iko responsible kwa ajili ya kuendeleza soka la vijana pale Dodoma. Kwa hiyo hiyo ni taasisi ambayo mimi naimiliki. Sasa katika mwendelezo ule ule, tumeona fursa ambayo imetokea Singida Big Stars, na kama ambavyo ameeleza outgoing CEO, wameona watafute mtu ambaye anaweza akatake over timu ya Singida Big Stars, na sisi baada ya kuona kwamba iko ndani ya malengo yetu tukaona hii ni nafasi nzuri kwetu na tukakubali kuichukua timu ya Singida Big Stars kwa makubaliano ambayo kama alivyoeleza hayo masharti. Moja, hilo ni kubwa la kusema kwamba timu ibaki Singida. Kwetu sisi hilo sio changamoto kabisa, kwa sababu sisi kama ambavyo nimeeleza tuko Dar es Salaam, tuko Morogoro, tuko Dodoma, tunaweza kuwa sasa Singida na pengine tunasafiri tunaenda mpaka Mwanza na Shinyanga. Fountain Gate inaweza kwenda Tanzania nzima, na ndio lengo letu, kwenda kuendeleza soka pamoja na kutoa elimu iliyo bora katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwetu sisi haikuwa changamoto yoyote kubwa, lakini sisi kwetu tunaona kwamba kwa kuichukua Singida Big Stars tutaweza kutoa nafasi kwa vijana wetu kuweza kuendelea zaidi kwenye talent zao. Sidhani kama mnafahamu Fountain Gate ina timu mpaka under 7. Tuna vijana chini ya miaka 7, tuna vijana chini ya miaka 9, 11 kuendelea mpaka the senior teams. Kwa hiyo tunadhani siku moja tunataka hawa vijana wetu wapate opportunity ya kuonekana kwa kucheza kwenye timu zilizo kwenye madaraja ya juu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na timu ambazo zinacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Wakiweza kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania, then wanaweza kuonekana na wanaweza kupata ajira iliyo kubwa. Kwa hiyo hilo likatupelekea kukubali kuichukua timu ya Singida Big Stars, na kuanzia sasa timu ya Singida Big Stars itajulikana kama Singida Fountain Gate Football Club. Na kama tulivyosema mwanzo, bado wataendelea kuwa Singida. Nataka niwahakikishie watu wa Singida kwamba timu itaendelea kuwa ya kwao, tutaendelea kuwashirikisha na kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri ikiwa Singida. Singida Big Stars wamefanya makubwa. Nachukua nafasi hii kumpongeza CEO na timu yake yote pamoja na board kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika kipindi ambacho wameongoza club. Kama ambavyo wameelezea, mafanikio kuingia kwenye top 4 ni moja ya mafanikio makubwa katika mwaka wa kwanza wa kushiriki kwenye Premiership. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Kwa maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanafanya vizuri ndani ya Singida na sisi tunaheshimu hilo na tumeona tuna haja ya kuona jinsi ya kuweza kushirikiana nao. Kwa la kwanza nataka niwaambie sasa Fountain Gate Academy imeichukua Singida Big Stars na sasa inaitwa Singida Fountain Gate Football Club. Pengine kunaweza kukawa na swali sasa, kuna timu yetu ya Fountain Gate Football Club ambayo iko pale Gairo, na nichukue nafasi hii kusema mazungumzo yanaendelea kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukafacilitate ile timu iendelee kuwepo, lakini nataka vile vile niwahakikishie wakazi wa Gairo kwamba timu itaendelea kuwepo, Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo. Namna gani tunaongea na viongozi wa TFF na wasimamizi wa mpira kuona jinsi gani ambavyo legally inaweza ikaendelea kuwepo na ikaendelea kufanya shughuli zake, lakini ile timu itaendelea kuwepo na itaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Nitaka vile vile niwatoe hofu wakazi wa Gairo na wapenzi wa Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo mimi nitakuwa President wa club Jafet Mboto Makau, na nitakuwa na board ya watu 8 sasa ambao tunafanya nao kazi. Nadhani kwa sasa nitaka niyatamke hayo, lakini nimalizie tu kwa kusema nataka niiweke wazi, Fountain Gate, Singida Fountain Gate ni timu ambayo haifungamani na upande wowote. Ni timu ambayo haifungamani na upande wowote. Akija mkubwa yoyote tunapiga. Na tunataka tutengeneze timu ya kizazi kipya. Tunaamini with the resources ambazo zipo, tunaamini na kutokana na msingi ambao umeweza kuwekwa, Singida Fountain Gate inaweza ikawa moja ya timu bora sana. Na mnajua kwamba tunakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na tunaamini kwamba tunaenda kufanya vizuri na kuiletea heshima nchi ya Tanzania.